Eti mtu amekutana leo tu ni wachumba, anasema hebu niambie wewe ulikotoka huko ulikuwa na wachumba ngapi? Yaani to be honest, to be honest. Wewe endelea kuwa honest. Ukiachwa hapo unaanza kutusumbua. Mtu mwenyewe mapito yako alikuwa ni mengi. Hapo anasema ni bora kuwe wazi, unajua ndio future, tunatengeneza future. Sikia, mimi na wewe tumekutana, tunaanzia wapi? Hapa. Ya huko nyuma, oh si nini kilitokea lini, walitoa nani, tunaanzia wapi? Hapa. Ukishaanza kukaa tu na kwanza kusema niambie na ulikuwa na mimi wa kwanza, alikuwa ni huyo, alikuwa nani, anaitwa Mohamed, alikuwa nani, alikuwa nani, alikuwa Juma, alikuwa nani. Akitokea hata Juma wa bodaboda atasema ni Juma yule. Maisha lazima yaanzie hapa. Ya huko hatuyaongelei, hatuna muda nayo kwa sababu yalishapita. Tunaanzia wapi? Hapa. Ukitoka umeenda kwenye mahusiano mengine, ukifika unaanzia wapi? Pale. Hata kama umeingia umetendwa, unaingia unalia. Vipi unalia? Naambia ni mapito. Ilikuwaje? Hamna, tuanzie hapa. Ndivyo hivyo hivyo hata kwa Mungu ulikotoka. Haijalishi kulikuwa kuzuri ama kubaya, ukifika hapa anzia hapa. Usije ukaanza haja mimi mchungaji wangu kule, yani yule mchungaji unajua alikuwa na hivi na hivi, utapata shida. Kama alikuwa anafanya hiki, alifanya kile, alifanya kile, achana navyo, vimepita. Njoo anzia hapa. Na hapo ukiona pana shida unaondoka, unaenda sehemu nyingine, unaanzia pale. Unang'ana nini kueleza hiki? Maisha yenyewe Yesu mwenyewe anakuja kesho kutwa tu. Tupo stendi hapa, wakati wa Bwana sio muda mrefu, kengele inapiga, parapanda inalia. Acha kujitia najisi, usijichafue. Mahali ukienda anzia pale. Acha kuwasema watu, acha kuwasema watumishi wa Mungu. Hata kama ulikotoka ulifanywa vitu vibaya, samehe, anza maisha mapya. Acha kuongeongea ya kale na aliyopita huko.